Wasimamizi wa miradi ya serikali wametakiwa kuhakikisha wanasimamia vyema miradi hiyo ili kuona inajengwa katika kiwango chenye ubora. Kauli hiyo imetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Sahili Nyanzabara katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa madarasa matano katika skuli ya sekondari ya Chanjamjawiri, huku akitoa maelekezo ya kurekebishwa kwa baadhi ya sehemu ambazo bado hazijakidhi viwango katika ujenzi huo.
Maendeleo yake sio mabaya, ni mazuri. Viongozi hongereni sana, mmepewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Lakini mradi wetu una kasoro kidogo, na kasoro hizi zinaweza zinatokana pengine kwa sababu ya uzembe au watu kushindwa kutumia nini taaluma zao. Mradi ndio umejengwa, waanzilishi ni wananchi. Kwanza hongereni sana wananchi wa Chanjamjawiri, hongereni sana. Mmeonyesha uthubutu ni jinsi gani mnahitaji elimu, ni jinsi gani mnahitaji watoto wapate elimu waweze kupambana na adui ujinga. Kama mna taaluma, sasa kwa nini msiweke mradi katika viwango vinavyotakiwa kwa kutumia taaluma zenu? Mradi karibu kila dirisha lina vipimo vyake, milango ina vipimo vyake, haipendezi. Tafasiri yake ni kwamba wewe uliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi ungepima madirisha yote, pima milango yote. Milango lazima iwe sawa sawa, madirisha vipimo lazima viwe sawa sawa. Unarekebisha kwa sababu mradi bado uko katika ujenzi. Hayo marekebisho hayo sasa, kiongozi wa mbio za Mwenge na Mwenge wa Uhuru unaagiza marekebisho hayo yafanyike, vipimo vyote vizingatiwe. Mradi si bado unajengwa huko? Ndio. Kabla mradi hujakabidhiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hujakabidhiwa mradi vipimo hivyo vifanyike. Warekebishe na mradi ukamilike katika viwango vinavyotakiwa. Milango na madirisha, haiwezekani dirisha hili hapo leo tofauti na lile pale. Sasa tutakuwa tunajenga nini hapo? Hapo mwisho wa siku wakija ukaguzi, sasa watu wanakagua, watasema hao waliojenga akina nani? Unaona anaanza, yani kwaje kuwaje? Kuwashawishi wale mabwana wakija kukagua kama ni mtu mwingine au kama ni kiongozi, itakuwa ni ngumu kumshawishi.
Akisoma risala katika hafla hiyo, afisa elimu wilaya Chake Chake Burhani Hamis Juma amesema mradi wa ujenzi huo ulianza kwa nguvu za wananchi kutokana na tatizo la uhaba wa madarasa ya kusomea kwa wanafunzi wa skuli hiyo.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, mradi huu wa ujenzi wa madarasa mapya matano, ofisi moja ya elimu ulianzishwa kwa nguvu za wananchi tarehe 26 mwezi wa 6 2021 kutokana na changamoto ya uhaba wa vyumba vya kusomea katika skuli yetu ya Chanjamjawiri Sekondari. Kabla ya ujenzi huu, kwanza skuli yetu ina jumla ya vyumba 7 tu vya kusomea kwa idadi ya wanafunzi 567 wakiwemo wanawake 322 na wanaume 245. Hii inafanya wastani wanafunzi 81 kwa chumba kimoja cha kusomea, hivyo kusababisha mrundikano mkubwa wa wanafunzi katika madarasa. Hali hii inaathiri utoaji na upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, hivyo ujenzi huu umefanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo ni kutokana na michango ya wananchi iliyojumuisha kazi ya kujenga foundation ambapo imegharimu shilingi milioni 14,874,000. Wananchi oye!
Ameongeza kwamba kutokana na swala zima lililopo katika nchi kwa sasa kuhusiana na sensa na makazi, walimu hawa kwa pamoja na serikali kuunga mkono zoezi hilo na kutumia nafasi yao katika kuhamasisha wananchi.
Tunaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa sensa katika mipango ya ugawaji na huduma za msingi katika jamii. Kwa hivyo tunasema sisi tunaamini kuwa sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie malengo ya maendeleo ya taifa. Sensa oye!
Mapema Mwenge wa Uhuru umetembelea mradi wa ujenzi wa mabanda matano ya kusomea na kuweka jiwe la msingi katika skuli ya sekondari ya Chanjamjawiri pamoja na mradi wa kilimo na ufugaji huko Ufikiwa katika wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba.
Sana.
Sawa, mimi nakubali, lakini kwa nini huko kuchanika, kwa nini huko kunachanika? Au tumebeti huku tumepata mchanga mzuri, huku tumepata mchanga tofauti. Hivyo taratibu unajua.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.